Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeokoka. Amen. Na tunapiga mwendo wa kwenda mbinguni. Amen. Niko na wakati mdogo kwa sababu tunataka tuende KU kwa sababu ya ndugu wetu, our brother Andrew Kalawa Francis. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio penye tuko na tunaamini Mungu anaenda kutenda mapenzi yake. Amen. What we are praying is the will of God, not the will of man. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaomba, na umesikia tukiomba sana, na nimesihi Mungu nikamwambia Mungu, wanadamu wanaweza kuwa wamesema yao, na wewe Mungu unasema namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba Mungu anaenda kusimama katika hilo jambo. Ni jambo hata mimi mwenyewe najiuliza sana katika moyo wangu, lakini nimehimizika katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba ndugu wetu ako salama. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Tunachoona ni makovu tu, na hayo yote yatapita. Ambia mtu hayo ni mapito tu. Ambia mtu hayo ni mapito tu. Na nataka nikubaliane pia na mtumishi wa Mungu vile mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba tuko katika hali ya attack na lazima tukae tukijisikia sana. Praise the living God. All of us, yesterday nilikuwa ninaenda through our prophecy. Kama uko na prophecy ya 31st, prophecy concerning church 2026, prophecy number 9. Then the man of God told us, pray for the church leaders against evil arrow. Bwana Yesu asifiwe. It was prophecy number 9. So let's continue praying for the leaders of the church. Hakuna ule mwenye ako kiroho sana amehitimu. Hakuna ule mwenye anasema mimi ni bingwa, mshale huwezi nifikia. Bwana Yesu asifiwe. These are spiritual matters. Na unisikize vizuri sana. Praise the living God. These are spiritual, and in spiritual matters there is no joke. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. So haya maneno Mungu mwenyewe ndiye atatukuka. My brother kutoka Keno, ubarikiwe sana. Mimi ninakubaliana na neno la Mungu na nakubaliana na kibali ambacho Mungu ametia ndani yako. Mungu akakubariki sana. Umefanyika baraka katika haya madhabahu na sisi tunakupenda sana. Umesema Kimani, ni Kimani? Ngunjiri wa Mburu ama Kinyanjui wa Mburu. Na nilikufuatilia nikaona tayari mimi nimekufuatilia. I'm ahead already. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliona umecomment na nikaona si huyu pastor alisema anakuja. Na vile vile nilikuona ndio venye uko leo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakubaliana na hilo jambo. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo my brother, ubarikiwe sana. Sisi tunakupenda, karibu sana katika kanisa letu la God Chosen Ministry. Tunapenda wageni. Amen. Na sisi tunahubiri lugha zote. Hatuhubiri lugha moja. Nahubiri Kikuyu pia, nahubiri yote tu. Mungu atatusaidia na vile tunavyozidi kwenda pale mbele. Nilipokuona ulinikumbusha mwimbaji mmoja wa Kikuyu anaimba wimbo nzuri. Anasema reka kurira Ngai wakwa wewe ni mwega Ngai kinoti.
We wĩiguaga mahoya na ũgacokia.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuona huyo mtumishi nilikuwa napenda sana kumuona, na hiyo wimbo ilibaki kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia niliombewa wokovu na mama mmoja alikuwa anaitwa Nancy Muthoni. Alikuwa pastor wangu. Huyo mama alitubariki na akatubarikisha hata kwa ndoa yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. She's a woman of God and we respect her very much. So alinifunza sana na akasema, Wekesa, siku moja napenda sana nione ukihubiri na Kikuyu. Kwao ni Nakuru kule Njoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa very powerful and she's still powerful. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wa Mungu huwa waishi. Kwa hivyo ndugu yangu, nilipokuona nikaangalia yule mtumishi wa Mungu nikakumbuka ile sura. Amen. May God bless you and do you better. Amen. Tuko katika kipindi vile nimetaja ambapo kanisa tunapitia uchungu fulani, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya yote. Maana Biblia ama neno la Mungu linatuambia kwa jambo lolote mtapitia, mshukuruni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God.
I want to preach under the topic, let the heaven answers. Because it's the topic that we are given.
Amen.
Let the heaven do what? Answers. Asifiwe Yesu. Acha mbingu zikajibu. Hallelujah. Jesus heals under subtopic. Praise the living God. The topic of today is let the heaven answers. Na Yesu akaambia wanafunzi wake, akawaambia namna gani? Mimi ninaondoka, ninakwenda, lakini nyinyi salieni Yerusalemu. Matendo ya Mitume sura ya 2:2. Acts of Apostles 2:2. The Bible says what? And when they were praying in the upper room, there was an encounter that descended, ikashuka kama yani wimbi zito, kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa pepo mkali. Bwana Yesu asifiwe. Yani upepo mkali. Praise the living God. Ukienda kwa kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Enda mstari wa 3 tujue neno la Mungu linatuambia nini. Praise the living God. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Praise the living God. So there was an encounter when the apostles of Jesus, the 12th disciple, after Jesus had descended to heaven, baada ya Yesu kuondoka, aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Vile sisi tukuambia tu hapa, usije ukakaa mbali na madhabahu, usijitenganishe na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambia wanafunzi wake, salieni Yerusalemu, maana kulikuwa na jambo Mungu alikuwa anataka hao watu wapokee. Ambia mwenzako, wacha mbingu zijibu, kwa sababu kuna mambo tunaweza tukaomba sana, the things we can cry, hata tujikatekate, lakini kama mbingu hazijajibu mambo yanakuwa mazito. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ninahubiri nikisema nini? Kuna vitu pengine tunatarajia, tumesukuma sana hata kwa hekima zetu kama wanadamu, lakini mbingu zinayo jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Haswa katika jambo ambalo tunapitia kama kanisa, ni uchungu sometimes. Unaweza angalia uone mambo ni kama hayaendi, lakini acha mbingu zikajibu. Amen. Ujumbe wangu uko katika kitabu cha Luka 8 mstari wa 41 hadi 56. Kuna jambo mimi nataka tukaweze kuangalia pale, na naamini Mungu anaenda kututendea mema kwa sababu ni ujumbe wake Yesu Kristo wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ujumbe wake Yesu Kristo wa uponyaji. Na tunaposoma katika huo mstari tunaona baada ya Yesu kutoka katika ile nchi ya Wagerasi, baada ya kumponya ule mtu aliyekuwa amepagawa, Yesu alikuwa katika njia akisafiri na kwenda, akatokewa na mtu mmoja aliyekuwa ni mtu mkubwa sana katika sinagogi, Yairo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamsihi sana Bwana na akamwambia, ningependa uje kwangu ili na wewe ukapate kumwombea binti yangu ambaye anaugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kile kipindi ambacho yeye anaelezea Yesu, kukaja na mwanamke aliyemwaga damu miaka 12, naye akaenda polepole polepole na akagusa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Nipate msomaji anisomee tu haraka kwa upesi, nitashukuru Mungu. Naamini kwamba tukiwa wasomaji wengi katika nyumba ya Mungu inakuwa vizuri. My brother Kibet. Sasa soma kabisa. Anza 41. 40.
Kuanzia 40. Luka 8 kuanzia 40.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea wote. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi.
Yes. Yes.
Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12.
Yes. Yes.
Na alipokuwa akienda makutano walimsonga. 43.
Endelea.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa alikuwa
Yes. Amegharimiwa
amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote.
na wachawi. Yes.
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Yeah. Amen. Yes.
Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano hayo wanakuzunguka na kukusonga.
Yeah. Endelea.
46.
Yes.
Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Yes.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponya mara moja.
Yes.
48. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bakia tu pale 48, tutaendelea katika kile sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Biblia inatupa matukio hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii hadithi ya uponyaji inatuonyesha watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko katika mkutano ambao mkutano ulikuwa unaketi ukimngojea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtoto na tunaona mama aliyetokwa na damu miaka 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona mambo mawili ya kushangaza. Praise the living God. Na tunaona one divine interruption. Maana Yesu wako katika mkutano and there was interruption of healing. Even his disciple could not understand. But Jesus himself felt there is something that has happened because he felt power. Yani alihisi nguvu zikimtoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Ni vile tunaeleza tu hapa watu tunahisi katika ulimwengu wa kiroho kwamba mtumishi wa Bwana yuko sawa. Sasa watu wengine watakuuliza vipi? Mambo hadi vipi eh? Lakini you tell them in the spiritual realm the man of God is okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alisikia nguvu zimemtoka, lakini hawa hawakuweza kumwelewa. Na ndio maana nakwambiaga vitu zingine nahitaji to connect spiritual. Asifiwe Yesu. Huyu mama alikuwa amepoteza mali zake mingi hata kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini aligundua uwepo ulioko ndani ya Yesu. Naomba ukagundue uwepo ulioko ndani ya haya madhabahu. Naomba ukagundue nguvu zilizopo katika haya madhabahu. Naomba hata kama huna imani, uamini kwamba kuna kitu kinaweza tendeka mahali hapa kizuri ambacho kinaweza kusaidia. Sema amen. Praise the living God. Endelea 49 ili niweze kuunganisha yote vizuri.
49.
Yes.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa.
Amen. Endelea.
Alipofika nyumbani hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye.
Na watu wote walikuwa wakilia na kumwomboleza. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu.
Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So linasema kwamba Biblia inatupa matukio mawili. Tunaona mama aliyetokwa na damu miaka 12 na tunaona mtoto ambaye alikuwa na nguvu, mtoto ambaye alikuwa anacheza, mtoto ambaye alikuwa furaha ya nyumba yao. Nataka hii mambo haya uelewe under this perspective, kwamba huyu ni mama ambaye ametokwa damu miaka 10 na ngapi, na huyu ni mtoto ambaye alikuwa mzima, alikuwa furaha kwa miaka 12 kwa wazazi wao, lakini babake anashuka kwake Yesu, maana amegundua kuna nguvu kwake Yesu. Bwana asifiwe. Anaenda anamwambia, mkuu, ninaomba kama unaweza penda, njoo kwangu uombee mtoto wangu ili awe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mama ambaye hata hakukuwa na connection. This woman had no any connection. He had no any person who could stand with him. But he went secretly and touched the garment. Tunaona muujiza ambazo unatendeka hapo kwa hapo, uponyaji ambao unapatikana hapo kwa hapo. Mama kwa miaka 12 alikuwa ametengwa kulingana na sheria zilizoko katika Mambo ya Walawi 15. Mtu aliyekuwa anatokwa na damu, ukisoma katika Mambo ya Walawi, mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa hizo siku zote ulikuwa unatengwa, ulikuwa unakataliwa. Huyu mama alikuwa katika harakati ya kunuka, maana hakuna aliyependa kutangamana naye. Akasema hapana, sitaangalia katika hali yangu, sitaangalia vile watu watanisema, sitaangalia na sitatishwa. Nimepoteza mali zangu kwa waganga, nimepoteza vitu zangu zote kwa wachawi, sitaangalia tena nyuma. Nimegundua uwepo ulioko ndani ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Our problem is positioning. And the last Sunday, is it part 1 or 2? About tulifundishwa how to position yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Let the heaven answers. We see a woman moving and touching the garment of Jesus. We see Jairo coming. Anakuja na anaanguka miguuni mwa Yesu. Lakini wote walikuwa katika wasaa wa mbingu. Let the heaven answers. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni hali gani uko ndani, haijalishi ni vitu ngapi wanaweza kuwa wamekusema, hawakujalishi kama uko na pesa ama huna. Kinachojalisha ni kwamba kuwa katika time ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukaa katika wakati na masaa ya mbingu. Let the heaven answers. Bwana Yesu asifiwe sana. Both of them moved in spirit. Bwana asifiwe. Maana huyu amekuja akaambia Yesu, njoo kwangu, binti yangu ni mgonjwa. Na huyu amekuja kisiri na akagusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma hayo maandiko utapata kwamba kuna akida hapo mwanzo, kwa hiyo mstari tu katika kitabu cha Mathayo, kuna akida ambaye anakujia Yesu na anamwambia Yesu, hata pasta sitaki ukuje kwangu, sina haja na wewe kuja kwangu, lakini sema tu neno, mtu wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi umekutana na hao watu wengine wamekuja hapo wamekwambia, baba wewe sema tu mtu atapona. Na sisi tumepewa hata ushuhuda, na hata wewe umepewa, na hata umesikia mchungaji akishare hapa hiyo ushuhuda, anakuambia kuna mtu alikuja tu hapa na nikamwombea tu na akaenda akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. What am I talking? Nafundisha nikisema nini? Nasema kwamba imani yetu yapaswa kuinuka zaidi ya vile tulivyo. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Biblia inasema namna gani? Rebeka akasikia Isaka akiambia Esau, enda tengeneza kitoweo kizuri, uje nikakubariki, uje nikakubariki. Rebeka akaketi chini akaangalia, akaona hapana. Sasa huyu mtoto huyu ndiye anaenda kupatiwa baraka, na vile huyu mtu anakaa mpumbavu mpumbavu hivi, maana Esau alikuwa mpumbavu, na sina shaka ninaposema ni mpumbavu, kwa sababu urithi wake aliuuza. He despised his birthright.
Akasema hata itanifaidi na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Rebeka akasema hapana, Yakobo usijali, nitakushonelea manyoya. Hata Yakobo alifika mahali akasema baba, na kama baba, mama, na kama baba atanigundua naseme mimi sio Esau, itakuwa namna gani na nilaani. Mama anamwambia wacha laana ikwe kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu lazima tuwashonelee manyoya. Hata kama huwezi shika imani, tutakushikia imani, tutakuinua, tutakuingiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita, tunapoenda vita, kuna watu wengine hawakuangi na hiyo roho, lakini kwa sababu roho ni ya kuambukizana, lazima tunakushonelea manyoya na wewe unaingia mahali pale na unachukua hiyo baraka, hata kama ni baraka ya uponyaji, hata kama kuna vikwazo vingapi, ninakuambia tutaingia na tutaona Mungu akitenda. Tutaingia na tutaona ukombozi wa Bwana na tutaona Mungu akitupigania. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama aliketi chini akasema hapana, haiwezekani. Mimi ndio nimezaa watoto wote. Hao watoto wote ni wangu. Hakuwa na ubaguzi. Lakini alipoona kijana wake mkubwa anakaa, akasema hapana. Na kilichomuudhi sana Rebeka, Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomuudhi sana Rebeka ni Esau. Maandiko yanasema Esau alipokuwa mtu mkubwa, amekomaa sasa wakati wa kuoa, alienda kuoa Uria. Na vijana mimi nawaambia, na tena nirudi hapo. Kanisa la vijana, ikifika wakati wako wa kuoa, umeona umeketi ukasema sasa nataka mwenzangu mo, eh? Yaani uone wenye muhasi. Hallelujah. Yaani umefika ukasema sasa enyinyawashiaje. Please, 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 I want to tell you for free. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona umefika siku zako kabisa na umejisikia unataka partner. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kuharakisha hii maneno kwa sababu ya pressure ama kwa sababu ya chakula unakula kavagara inakusumbua. Asifiwe Yesu. Mtu asema amen. Ukijua imefika wakati wako, njoo tu uambie mtumishi wa Mungu kuliko utende dhambi. Praise the living God. Na maandiko yako wazi. Mimi sitaki kusoma mambo ya maandiko ya ndoa, lakini yako wazi. Wakorintho wa kwanza sura yake ni 7 mstari wake ni wa kwanza. Neno la Mungu linasema kama mtu anataka mwenzake basi nakuwa na mtu mmoja. Lakini Paulo anajibu Wakorintho anawaambia ingekuwa ni vema kama mtu angegusa mwenzake, lakini kwa sababu wewe uligusa mwenzako kwa mawazo na fikra na miondoko zako na zile nguo zako zenye unavaa, tafuta basi mtu mmoja. Ikifikia hapo, kuja tu kwa mchungaji. Mchungaji hatakuzuia. Hatakuzuia. Kwa sababu kwa nini Esau alimisi baraka zake? Why? Kwa nini watu wanamisi baraka za uponyaji? Kwa nini watu tunakosa kuafikiana katika imani? Ni kwa sababu kuna vitu vinakuanga vimesimama kati yetu. Kuna mambo hatutaki kuaddress. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Unajua mimi nilipotaka kuoa, acha nitumie mfano wangu ndio ujue mimi nilitoa wapi mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo inakuanga mazito. Swala la kuoa ni ngumu sana. Na mimi sitakwambia ni rahisi. Wacha hiyo mapenzi yako ndio unacheka mkipatana na mume wako. Kuna kitu hapo. Hii mambo inakuanga mazito kidogo. Na ni mambo ambayo unafaa ujiite mkutano wewe peke yako. Kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Don't be pushed with pressure. Mtu asikusukume. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu aliacha kutafutia watu wake. Baada ya Adamu kutoa excuse, Mungu alijitenga na akasema mwenye anapata mwanamke anapata kitu gani? Mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo ukipataka mume usiseme Mungu alinipatia mtu mgani huyu? Hekima na maarifa tulipewa. Unaweza jua hii ni mbaya na hii ni nzuri.
Nzuri.
So jambo lenye utafanya ukipata mtu kabisa umeshakaa chini ukaangalia huyu ananifaa, letea mchungaji. Kwanza angalie. Bwana Yesu asifiwe. Najua the last time mchungaji alipiga screen hivi, nisikia mmoja wenu alisema niache Alejandro. Utamwacha tu. Utamwacha tu, tafuta Alejandro mwenye ameokoka anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Alejandro Alipoangaliwa mchungaji akaona hawataenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na understand hizi mambo, ndio maana nimekuambia it is matters to do with the spirit. Kuna mwenye unaweza oa uishe. Na kuna mwenye unaweza olewa uishe. Na kuna wewe unaweza olewa kwa hiyo boma na uinue boma. Na unaweza olewa katika hiyo boma ilikuwa kubwa na boma iishe. Munange. Ogamba bulungi. Ogamba otya. Hallelujah. Mimi nilienda mpaka Kampala, najua Uganda kidogo. Amen. Huko nimetembea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nakuelezea haya maneno ili upate kuunderstand na upate kuelewa kwa nini baraka sometimes hatuwafikiani. Tunaona mtu ambaye ametokwa damu miaka 12 na anamwendea Yesu na anagusa pindo la vazi na anaokoka na anapata wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona mwingine mwenyewe mambo ya kujisikia sana, anasema hapana, Yesu unafaa tu ukuje paka kwangu kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. Esau akamisi baraka zake, si eti kwa sababu nyingine, alikuwa amejidespise kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama akamwambia Yakobo, nitakushonea manyoya. Haleluya. Hata kama walisema hutaolewa, kuja hapa.
Kushonea manyoya.
Pastor Chris atakushonea manyoya na utaingia. Hata kama walisema nyumba yako itakaa, just come here. Tutakushonea manyoya. Hata watakuona wataamini Kwanza hao Waluhya watakuona waseme, huyo ni mwana wale wa manya.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni mtoto ambaye tulikuwa tunajua kweli. Takaa mtu tofauti. Wokovu itakutengeneza. Mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema vile mimi nilipatana na mke wangu. Mwenyewe ilikuwa katika njia ya ajabu ajabu. Sema ajabu ajabu.
Ajabu ajabu.
Maana nilikuwa nakaa na penye nilikuwa nakaa, nilikuwa na msichana mwingine hapo karibu. Lakini hakuna ndoa inango upingamizi. Kama yako haiko na upingamizi, hiyo ndoa si ndoa.
Kabisa.
Lazima ndoa ipi? Na lazima wengine wasikie wivu.
Kabisa.
Wakisikia wivu ndio mtaishi. Hata jana nilikuwa naambia mke wangu, kama upinzani haiko kwa kitu, hakuna penye naenda. My brother, hata kuimba kama utaimba, watu wengine usikia wamesikia vibaya, jua sasa Mungu anatukuka. Lakini ukiimba na watu wote wanafanya tu, jua hapa Mungu hayuko. Lazima upinzani ushuke. Na jana upinzani ulishuka, maana tulisimama na tukaambia Bwana sisi tunaingia pale. Na mimi venye nilifika nikaambia mtumishi wa Mungu, I'm going there for 5 minutes. Amen. Mtu aseme amen. Because Mungu lazima akuwe Mungu.
Kabisa.
Na vita vyetu sio vya mwili na damu. Sisi yule niuliza tuweke Mungu kando. Hii si mwili na damu. Na tuogopi. God chosen. Don't fear. We are fire for fire. Tutaogopa. Hatutatishwa na tutakamatiwa uchawi. Uganga na uchawi na maroho hazitatukalia, hapana. Hata kama una manyoa, tutakushonelea manyoa na wewe utasimama na utasema uchawi hautatutisha. Amen. Sisi ni watoto wa Pastor Chris. Na lazima tuwakilishe hii huduma. Napenda Nancy sometimes. Nancy huwa anasema kuna pastor wangu hapa. Mmeenda mkutano watu wamejaa. Sasa pastor ndio huyu. Amen.
Amen.
Lazima tukubaliane na mambo zingine ili Bwana apate kutukuka.
Amen.
Praise the living God. Maana Mungu wetu ni Mungu mkubwa. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye anaokoa. Amen. So nahubiri nikisema nini? Lazima kuwe na upinzani. Maana hata huyu mama aliyetokwa na damu miaka 12, wakati alikuwa anamsongea Yesu, kulikuwa na upinzani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo miaka 12 angetaka kupata Yesu angekuwa ameshampata. Lakini kupitia upinzani wa watu. Praise the living God.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Sasa nikampata mke wangu. Kukawa na upinzani mkali sana kutoka kwa dada fulani, akamwambia, oh, sasa unajua wasichana wako kwetu wanapendanga mambo madogo madogo tu. Ukitaka mwanamke mzuri, si promise sana uwe Uluyani, but Uluyani watu watakaki mambo makubwa makubwa, mambo madogo madogo tu.
Sasa anamwambia wewe naenda kuolewa kwa huyu jamaa, huyu jamaa analala chini. Huyu jamaa ako hivi na hivi. Na nini kipindi hicho mimi nilikuwa napenda wasichana. I have to say that. Mimi wasichana wamenihangaisha sana. Mke wangu amenisaidia sana katika huduma na katika kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza kuwa kijana na umeokoka, lakini wanawake wanakupenda sana. Lakini utapata mmoja ambaye atakusaidia kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm talking the truth because I want to assist you. Nataka nikakusaidie ili wewe usaidie mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kama na upinzani sana, msichana walikuwa anakaa naye anamwambia huyo mtu achana na yeye. Huyo mtu anakudanganya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tulipokaa tukaendelea, tukaendelea, kulikuwa na mapingamizi kabisa. Lakini Mungu baadaye akadhihirika. Sasa siku moja nikamuuliza mke wangu, sasa bado ninakudanganya? Bwana Yesu asifiwe. But we thank God because Mungu amezidi kujibuka na Mungu amezidi kuwa mwema. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo vijana, muwe na matumaini, muwe na maono katika kila jambo. Utapata mwingine anakuambia, huko kwa kina ndoa usijaribu. Kwa kina ndoa usiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ni kuvumiliana. Chairman wetu alikuwa anatuambia hapa wakati wote, upendo ni kufanya nini? Hakuna mwenye amefika. Bwana Yesu asifiwe sana. So naamini kupitia kwamba hili jambo ya kwamba mbingu zitajibu. Hata kama mambo yanaweza inuka yakawe mazito, amini kwamba kuna Mungu ambaye hujibu kila jambo. Amen. So mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 akawa katika harakati ya kujitenga, lakini hakujali kila ambacho alikuwa anapitia, hakujali yale mateso ambayo alikuwa anapitia. Yeye alitaka kumuona Mungu. Na mimi jioni ya leo nataka nikakwambie, usijali katika ile hali uliomo, usijali yale mambo ambayo watu wanasema, usijali zile pingamizi zilizo mbele yetu. Wewe amini na ukamuone Mungu ili Bwana akatupiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu wetu hatishwi na lile jambo ambalo tuko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu mkubwa. Mungu wetu ni Mungu ambaye atatutetea. Mungu wetu ni Mungu ambaye atatupigania. Mungu wetu ni Mungu ambaye ataonekana. Mungu wetu ni Mungu ambaye atadhihirika kwa uwezo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the living God. That it doesn't matter how many times they mock you. It doesn't matter the situation that you are in. This woman pressed in secretly. And Jairo came. Yairo akakuja akaanguka miguuni mwa Yesu. Lakini wote walitembea katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hapa ni imani. Tembea katika imani. Inaweza kuwa kana kwamba hata huna hiyo imani, lakini kaa katika tu imani. Na hata kama huna imani, jishikilie tu kwa mtu, mwambie wewe, nikikuonanga hivi imani yangu inajengeka. Mtu aseme amen. Kanisa la Bwana tuseme amen. Ya kwamba imani yetu lazima ikapate kujengeka. Tusimame na miguu zetu. Naamini kwamba Mungu anaenda kutubariki. Naamini kwamba Mungu anaenda kutuongoza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kila jambo lote Bwana huwa anasema jambo. Tunaamini Mungu ambaye anatenda katika njia yenye uwezo na njia yenye nguvu. Tunamwona mtu ambaye alitokwa damu miaka 12, mtoto ambaye alikuwa furaha ya nyumba ya baba yake, mara akawa amekufa, lakini Bwana akaenda akamuinua na akamponya. Mungu siku ya leo anaenda kutuponya. Mungu siku ya leo anaenda kututendea mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiomba, mambo ambayo tumekuwa tukimulilia Bwana akatutendee. Yesu mwenyewe anaenda kujitukuza katika kiti chake cha enzi. Jambo ambalo tunapaswa sisi kufanya ni kuamini katika neno lake, kuamini kila kipindi ya kwamba kuna nguvu katika jina lake Yesu. Wakati yule mama aliguza ile kanzu ya Yesu, aliona uwezo mkubwa. Wakati yule mama aliguza kanzu ya Yesu, aliona uponyaji. Hakuenda tu mahali pale kwa sababu watu walienda. Hakuenda katika ile mkutano kwa sababu watu walikuwa katika mkutano. Hakuenda katika ule mkutano kwa sababu Yesu ndiye alikuwa katika ule mkutano. Alienda katika huo mkutano Akiwa na imani ya uponyaji. Nami nataka ukaamini katika jambo moja, ya kwamba siku ya leo ukitoka mahali hapa, chochote ambacho utagusa, ukaambie mikono yako, hiyo kitu ikakuwe tofauti. Popote ambapo utakanyagisha miguu yako, hapa mahali pakatakasike. Maana aligusa tu kanzu na bila shaka akapata kutakasika. Kuna uwezo ndani ya jina la Bwana. Jina lake Mungu linaweza yote. Bwana ndiye anayestahili. Yeye ndiye Mungu wa majeshi. Yeye ndiye kimbilio na msaada wa karibu. Bwana Yesu, tunakutukuza. Wewe ni Bwana, wewe